Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa mashambulizi ya pande zote mbili baina mwa jeshi la Urusi na jeshi la Ukraini katika saa 24 zilizokwisha kupita. Vikosi vya Urusi vimeshambulia maeneo 11 ya mpakani katika makazi ya Sumy Oblast siku iliyopita kuamkia leo Mei 14, huku vikipiga risasi mara 36 kusababisha takriban mlipuko 166, imeeleza hivyo taarifa ya uongozi wa kijeshi wa Sumy Oblast kutoka nchini Ukraini. Vikosi vya Ukraini vimeshambulia bohari ya mafuta huko eneo la Belgorod nchini Urusi. Pia vikosi hivyo vimefanikiwa kuangusha helikopta mashambulizi ya Urusi. Na mwishoni wa taarifa utasikia taarifa kuhusu kuwasili kwa silaha mpya huko nchini Ukraini. Kabla ya undani wa ripoti hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante na karibu sana JMTV. Vikosi vya Urusi vimeshambulia maeneo 11 ya mpakani katika makazi ya Sumy Oblast siku iliyokwisha kupita kuamkia leo Mei 14, huku vikipiga risasi mara 36 na kusababisha takriban milipuko 166, imeeleza hivyo taarifa ya uongozi wa kijeshi ya huko Sumy Oblast nchini Ukraini. Kotini, Yunakivinka, Bilopilia, Krasnopilia, Verinka, Pisarvinka, Putevere, Asmani, Sharine, Sredina Buda, Druzhba na Snobu Novogrodiske ni moja ya jamii zilizolengwa zaidi na mashambulizi hayo, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa hadi sasa. Jeshi la Urusi lilizikumba jumuiya hizo kwa kutumia mabomu ya rashasha, mifumo mingi ya kurusha roketi, ndege zisizo na rubani za FPV na makombora yaliyorushwa kwa kutumia saruji, huku pia ikiangusha mabomu ya kutosha katika maeneo hayo. Mji wa Bilopili ulipata mashambulio mengi zaidi, huku milipuko 42 ikiwa imerekodiwa katika eneo hilo. Jamii ya Bilopili ambayo ilikuwa na wakazi wapatao 15,600 kabla ya vita na ikiwa kilomita 8 tu kusini mwa mpaka wa Ukraini na Urusi. Migomo ya Urusi dhidi ya eneo la Sumy imeongezeka na kusababisha uharibifu katika miezi ya hivi karibuni. Kati ya mashambulizi yaliyoongezeka, wenye mamlaka huko Ukrainia waliamuru uokoaji zaidi kutoka eneo hilo. Pia kikosi cha jeshi la Ukraini siku iliyopita kuamkia siku ya leo Mei 14 kiliripotiwa kufanya operesheni za kutosha katika nchi ya Urusi. Hali ilikuwa ni kama kujibizana kwa namna isiyo ya kawaida, ambapo pia imeripotiwa ya kuwa chanzo cha huduma za usalama za Ukraini kimeripoti ya kuwa ndege zisizo na rubani zilizofanywa na idara ya usalama ya Ukraini SBU zililenga bohari la mafuta huko Belgorod Oblast na kituo kidogo cha umeme huko Lipetsk Oblast, Urusi mnamo siku ya Mei 13. Drones za SBU zilikuwa nyuma shambulio dhidi ya kituo kidogo cha Letiskaya katika Lipetsk Oblast, ambapo moto uliripotiwa na mamlaka za Urusi za eneo hilo. Kituo hicho kidogo kimeripotiwa kuwa na nguvu za reli za Urusi, kituo cha kusukuma mafuta cha Stanovaya na kuhakikisha usafiri kati ya mifumo ya kampuni ya Lipetsk, Orel na Bryansk. Shirika la ujasusi la jeshi la Ukraini HUR lilidai siku ya jana lilikuwa nyuma ya shambulio la kiwanda cha kusafisha mafuta huko Volgograd, kituo cha mafuta cha Kaluga Nefteproduct na kiwanda cha Novolipetsk Metallurgical pia viliripotiwa kupigwa na ndege zisizo na rubani. Siku mbili kabla, huduma ya usalama ya Ukraini SBU ilishambulia kiwanda cha kusafisha mafuta cha Gazprom Neftekhim Salavati katika Jamhuri ya Bashkortostani na vituo viwili vya mafuta vya Krasnodar Krai, kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka nchi ya Ukraini. Pia kikosi cha mazoezi cha 47 kimeripoti kuwa vikosi vya Ukraini viliangusha helikopta ya mashambulizi ya Urusi ya Ka-52 Algata mnamo siku ya Mei 13. Askari hawakufafanua ni wapi mahara ilitokea, lakini brigedi hiyo ilieleza kufanya kazi katika mwelekeo wa Pokrovsk katika mkoa wa Donetsk Oblast. KA-52 Algata ni lahaja iliyosasishwa ya kiti cha mapacha cha helikopta ya mashambulizi ya Urusi ya Ka-50 iliyoundwa kuharibu maadui wenye silaha na malengo ya ardhi isiyo na silaha, vifaru, malengo ya kasi angani na wafanyakazi, kulingana na tovuti ya teknolojia ya anga. Helikopta hiyo ina bei inayokadiriwa ya karibu takribani dola milioni 16 Na inaelezwa kuwa jumla ya hasara ya Urusi wakati wa vita vya nje ni ya kiasi cha takribani ndege 675, ndege 350 na helikopta 325 kwa mujibu wa wafanyakazi au kwa mujibu wa mfanyakazi mkuu wa Ukraini. Katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, Ukraini ilidai kuwa iliangusha ama ilidungua ndege mbili za kivita aina ya Su-25 za nchi ya Urusi. Na balozi wa Ujerumani nchini Ukraini wa kuitwa Martin Jager amesema ya kuwa Berlin itaipatia Ukraini mfumo mwingine wa ulinzi wa anga wa IRIS-T mnamo mwezi huu Mei. Ukraini imewataka washirika wa kimataifa kutoa ulinzi zaidi wa anga kutoka na uhaba na ongezeko la mashambulizi ya Urusi yanayolenga miundombinu ya nishati tangu mwezi Machi mwaka 2024. Mifumo ya ulinzi wa angani kama Patriot na IRIS-T ni yenye ufanisi mkubwa katika uingiliaji wa makombora ya Urusi na cruise. Jager alisema kuwa Ukraini tayari ina mifumo michache ya IRIS-T katika agara yake. Ukraini pia itapewa mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga ya IRIS-T baadaye mwaka huu pia mwaka 2025 2026 kwa mujibu wa taarifa ya balozi huyo Martin Jager. Awali alikosolewa kwa hatua yake ya kufikisha msaada wa kijeshi kwa Ukraini kufuatia mwanzo wa uvamizi kamili ambapo Ujerumani imekuwa mtoaji wa pili mkubwa wa vifaa vya kijeshi baada ya nchi ya Marekani. Berlin awali imetoa mifumo ya ulinzi wa anga ya IRIS-T kwa Ukraini zikiwemo mifumo mitatu ya IRIS-T SLM yenye urefu wa hadi kilomita 40 na ndege moja IRIS-T SLSC yenye kiwango cha hadi kilomita 12. Ujerumani pia ilizindua mpango wa kuimarisha ulinzi wa hewa wa Ukraine mwezi Aprili. Kanada na Ubelgiji tayari zimeahidi hadharani mpango huo unaongozwa na nchi ya Ujerumani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Aprili 6 kuwa Ukraine inahitaji mifumo 25 ya ulinzi wa anga za juu ili kufunika anga la nchi hiyo kutokana na mashambulizi mengi ya kikosi cha Urusi. Asante sana kuifuatilia JMTV, asante sana kwa muda wako pia endelea kuifuatilia na kuitembelea kila siku JMTV kwa habari zaidi. Asante sana, hii ni JMTV.